Mambo yake kama kawaida. Big up sana kwa kila mwamba ambaye anaenjoy show Nata na Mdundo ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 8 2023. Brother, unajua kama leo ndo hip hop imezaliwa? Yaani leo tunavyoongea ndo siku ambayo rap inatimiza, hip hop kwa ujumla inatimiza miaka 50 ya kuzaliwa. Kwa hiyo umepewa jukumu zito, unafahamu hicho kitu?
Sure.
Holly Code huyu hapa namwanzishia mdundo kama kawaida, Nata na Mdundo inaanza. Twenzetu mwanangu.
Yeah. Let's get 'em.
Chop.
A town to them up.
Arusha.
Skiza, nikiwepo tu hiyo ni dalili ya ushindi. Wenipe kick na snare ni flow nionyeshe umimi, na sihitaji draw na flow na force kuwini. Hawajui ho miupanga ukatao kuwili, na wamepotea na naipata tabu, wamebanwa kila sehemu na wapati jawabu. I'm critical about this fame so sioni majabu. Wekula hizo cocaine wanakungoja rihabu. Skiza, sina complain midalali wa shamba. Hii ni rap mathematics, tunadili na namba, vibanda na ganga na drop mipunch viwanda, bidado na danga mitani unapigwa kinanda. Wamenipima, I'm fit therapist nisiye na jina. Hii ni rap kwenye beat na stick wezi pima, deep ka kisima, hip hop on flick na score vina mindo nina moto kuiwashe na po zima. Underground mwenye punch halisi, kula tizi jo ukitaka compete na mimi, tofauti na hizi naandika nkifuata misingi na flow kidingi, uwezo wa kurelease madini.
Hey. Chop. Hey.
Usiishi kushangaa magumu, life tough namba chafu lakini still na mudu, game gumu nasongesha kindugu, usishangae masnichi wa kibana na kuspread majungu.
Spend majungu.
Yeah.
Chop yo.
Dunia tambara bovu lisiloshonwa hakika, niyasemayo yatabaki hata siku nikifa.
Huh. Huh.
Mbele sioni mwanga na hisi ni karibu na giza, kisha chozi la dondoka, sijui kinachoniliza. Misijai kula bata na wala sijui ni nini, niweke wazi sasa, labda nishaifanya na mimi. Sijai kwenda shule, elimu niliyo nayo ni dini. Unanionea sana kusema lete vyeti kazini. Nishaipanga kujinyonga na sina hela ya kamba, na madeni niliyokopa hayasomeki kwa namba. Mi sina msingi wa kujenga, similiki kiwanja, na niliyemuamini ndo aliyenikana wa kwanza.
Okay.
Mwili umedhoofu kama mnavyoona, na mifupa imetoka kwa kukonda. Wengi mnauliza, je, ni nini nimekosa? Kwani mjui kuwa ni mbali nimetoka? Nikajaribu penzi, labda ngepata fadhali, katafuta aliye mkweli, tuianze safari. Nikapata slay queen mwenye penzi la dalali, kumbe chake chake na changu chetu wawili. Usipoweza kutulia utapata pendo la muda, na hizo pesa ukifulia atachange ni Yuda. Sitaki kupenda tena na hizi hisia nauza, so lazima kupendeka mibaria wabuza.
Ah!
Je, fadhila na mapenzi mtatoa siku nikifa? Je, na ndugu wa pembeni watauona msiba, ama mfuko lotoboka haubebi hazina?
Chop. Chop.
So nikifa masikini haiwagusi kabisa. Usimind kuhusu mimi eti kisa I'm special man. Hichi ni kipaji na effort, mzembe atakaa amelala asitengeneze kesho, then ili aje nite Freemason.
Ah!
Yeah, let's go.
Huyu anaitwa Holly Code. Huyu anaitwa Holly Code kutokea Arusha, mabibi na mabwana.
Let's go.
Sio mchezo, yani kama hii ndo sio mchezo hii.
Sijapenda.
Ah!
Sijapenda. Ukaona umaliza na mabibi na mabwana.
Ah! Huyu.
Let's get up.
Yo.
For sure.
Twenzetu mwanangu. Tukae na humo, tukae na humo.
Let's go.
Holly Code.
Yeah. Let's get 'em.
Chugani yani.
Uko Bongo imagination za mamtoni, kweli tuna macho jabu walionayo hawaoni. Wekaza vyako wenye mtaani wauni, huku ni kuhaso, yani ubunifu wa kubuni. So waonyeshe uwezo wako inapofaa, maana hamna pesa na ukikosa heshima ndo balaa. Sina special code nikiwa mtaa, utakuwa special wezi zaidi, ielewe sana na niko busy. Maisha na maswali sio easy, vitu viko wazi, usingoje kulizwa, jiulize. Na ukishindwa hili life usiigize, you better be fast, nafasi huwa chache, jiongeze.
Ah!
Naandika mistari kichwa chanya, niwe na bill music, haimaanishi sina cha kufanya. Wanafoka napobonga cha maana, ni bora kusota kuliko kufosi kufanana.
What?
Kweli.
Let's go. Yeah.
Chop. Chop.
Let's go, let's go. Let's back to the community, au sio?
Holly Code. Sawa.
Nilitamani kuwa mkweli, kweli ukaninyima malipo, na mimi najua mengi wapendi ukizidi walipo, na isi njaa ni balaa na bila kazi ni kifo. Umaskini umenivaa kama vazi la lindo, na mina kuwa wazi na ficha, na kaa mbali na vita, na kuwa mkali sina lugha ya picha, na kuwa mzana, kuwa utani wakicheza na fikra, wamerelax kwa amani ya jina.
Ile guy.
Sikiza, tukae chini kisha tuichambue universe. Kuna ukweli uliofichwa ndani ya ukweli uliozimwa, hunenwa maneno yanayoumiza, wengi hulipenda giza. Sikiza, kuwa uone dunia, Kuwa ujue kuwa pesa inaweza fanya ukalia, kuwa
Chop.
Okay.
upate fake friends, fake wife, fake life, then ukikuwa utafungua pazia uone the other side wanavyofanya batili. Unapojiwazia mengi jua wamesha badili. Ubunifu na sanaa umeshindwa ajiri, so wengi wetu tuna kazi ya kufanya bashiri. Don't blame on system. Kama hujafanya juhudi, hakuna excuse ya kufeli, kauli kula nauli.
Mhm.
This is lazy generation iliyoshindwa kubuni.
Asante.
Mitandao imetufunga kupromoti uhuni, will never get there kwa sijaona juhudi. Let's go. Let's go one time. Let's go. We get
Mabibi na
Kabisa.
Let's go, let's go.
mabwana, huyu kijana anatoka Ara Chuga na anaitwa Holly Code.
Let's get 'em.
Unalisikia la dundo tena?
We go. Let's do it.
Tukae humo mwanangu.
Okay. Let's talk about pombe kidogo.
Haina noma mwanangu.
Okay.
Okay. Ah. Napingana na wazo likija, ni kama sauti zinauliza kan nimepanga kufika, nimepanga kuweka wazi au kuna siri na ficha, au nimepanga kupangua nilichojenga kwa shida.
Mm.
Why? Umeninyima uhuru kuwa nawe, najitenga na Mungu na nachukiwa na ndugu, siwezi pea nilichopewa na tubu, na ile hali ya kupambana kinguvu inanizuru kila siku naoiona inipi swali la jawabu, siishiwi makosa nshajitosa ndo sababu, sivifungwa vifungo na mizizi ya mababu, kama tabia gereza nimetekwa si ajabu.
Mm.
Nipe uwezo nifungue macho nione, na kila baya nililotenda ruksa nionywe, nishajizolea baraka wapi niombe, na kutu imeganda kwenye koo wapi nioshwe. Nikiwaza nilipotoka na choka, hii akiba nilouwekeza itachelewa kutoka kamili. Walao ni hasa waliwahi kuchoshwa na mimi, na kama kweli ni zawadi twayumba ya nini? Twatukana nini? Unatulaza chini, unatutafutia sababu, unatuacha hivi, unatukolezea kwa ndani, unatujaza kingi, utajiri unao, unatuvuruga tumasikini. Unililaza mara tatu nje, ukanipatia dharau, ukaniacha nife. Ulinifuata kila kona, hukungoja nije, ukanipatia hangover, ukaninyima mishe. What?
Mm. Pombe.
Inakuwaje bwana? Mambo gani ya unanifanyia pombe?
Pombe. Pombe, ongea vizuri na Msabato wewe.
Eh? Wazee wa apartment inabidi waongee vizuri na pombe.
Yes sir.
Haya bana, inabidi niweke dundo moja hivi alafu nimruhusu mwanangu. Ukilikamilisha hili mimi na yeye hatuna deni.
Kabisa.
Tunaadhimisha miaka 50 ya hip hop.
Mhm.
Okay.
Lakini kuna namna fulani hivi yani. Wewe unatokea Arusha.
Let's go.
Humo ndo kwenu kaa.
Huu upendo unanipa mawazo, upendo unawavuta wengi karibu ukiwa nazo. Upendo wenye fitna na makwazo ni upendo lona chuki kabisa pasipo chanzo. Sisi sote tuna upendo wa Mungu, upendo wa agape, upendo ni wape ndugu. Upendo sio fitna na majungu, na kupenda inahitaji upeo unaomudu. Humpendi mwenzio unapenda nini? Onyesha upendo ili kikija kilio wazike mwili. Wape maskini waliopigika sadaka nyingi. Jua upendo uturudia sisi kwa fadhili. Upendo usokwisha manyanyaso ndo upendo wanaopewa wa chini wasio nacho. Upendo kipofu, upendo usopendezwa kwa macho, upendo wa mama kwa mwana shujaa mvuja jasho. Huu upendo ndo kigezo cha mapenzi, na bila upendo tungetawaliwa na majonzi. Upendo amri kuu ya Mwenyezi, na wapenda na kuwasahau katu siwezi.
Mm.
Upendo sio kuishi na chuki, furaha irudi, lazima upendo uwe free na budi. Kwa hii kamusi, upendo wenye haki urudi, nabii warudi waje waondoe huu upendo wa nuksi. Umpendi mwenzie unapenda nini again? Umpendi mwenzie unapenda nini again?
Upendi mwenzie unapenda nini?
Umpendi mwenzie
Upendi mwenzie
Penda
unapenda
unapenda nini
nini
nini again?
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 Umpendi mwenzie.
Upendi mwenzie unapenda nini again?
Woo.
Got some bars.
Sawa, tumekamilisha mwanangu. Umeenda kama dakika 14 hivi, ni nyingi sana.
Sana.
So mbaya. Au bado una hasira? Ah, basi bana, basi bana.
Ah, ah. Hola, hola, hola.
Imetosha hiyo, imetosha. Anaitwa Holly Code.
Yeah.
Ushaelewa bana, umemsikiliza jamaa anatokea A Town Arusha na ameikamilisha pia Nata na Mdundo.
Mm. Sugar.